One Day Yes TV Online. Sisi.
Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV online kwenye mic Kiduju kama DJ Joseph Magekera. Hapa nimezungukia pande za sokoni kama unavyoona, na hapa niko na kijana mpambanaji ambao amefanikiwa kumiliki biashara vikubwa kama hii, na ni mtai wa sijui, lakini kama unavyoona ni viatu vingi kabisa, naweza piga time mbili hapa bwana. Tunamsogeza kwenye screen za One Day Yes TV. Kama bado hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe, kule na comment, kumetisha zaidi. Nyuma kamera ni director wangu pendwa, director Sake, anazidi kusababisha bwana. Leo nabidi ni kuishi tajiri wangu, happy birthday kabisa. Hongera sana kwa kutimiza miaka mingi. Bwana, blaza mambo vipi?
Poa.
Kama kaa.
Kama kaa.
Mwingine anasemaje?
Yako fresh kabisa.
Unyama.
Unyama.
Sio, unatisha sana kaka. Mbona umepoa sana?
Nani ni hali tu ya soko ambayo iko bado ipo vibaya sana, ndio maana umeona bado nimepoa.
Lakini hujaingiza hata chochote kitu.
Bado nimepiga tu 50,000 hapa blaza.
50.
Bado soko imeyumba sana.
Kwa hiyo unaitwa nani hivi?
Mimi kwa majina naitwa Kaskile.
Kaskile. Labda Kaskile, kwenye biashara vyako, labda kwa siku wago unaingiza kipato cha shilingi ngapi?
Kwa siku hapa soko kienda poa naingiza hata 300,000, 250,000.
250,000. Sie. Na siku ambao unafanya kazi lakini hujaingiza kipato kikubwa, labda hela chini sana, labda inakuwaga ni shilingi ngapi?
150,000, 100,000.
Yeah. Yes, kwa hiyo ndio hela chini.
Ndio.
Yes. Labda tukisema chap chap hela hapo ambayo kama tunaona viatu ni vingi sana hapa. Na viatu ni vingi, labda mtaji wako ambao ulianza nao ulikuwa mtaji wa shilingi ngapi?
Hivi viatu ni vingi na vingine bado vipo dukani hapo nyuma.
Yeah.
Yaani tuseme vitaweza fika hata milioni 4 ama milioni 3 kwa sasa hivi.
Yes. Ila mtaji ambao ulianza nao sasa ulianza na mtaji wa shilingi ngapi?
Laki milioni 2 na laki 5.
Milioni 2 na laki 5. Kwa mpaka sasa hivi umeshapata faida kama ya milioni 2 yote hapo.
Mungu anasaidia kidogo kidogo, maisha yanaendelea kama hivi unavyoona hapa.
Sasa unatisha sana kaka. Na labda vipi kuhusiana na kazi nyingine?
Kazi nyingine ya kuuza nyama hapo chini, lakini bado nimeiacha kwa sababu bei ya mbuzi iko ni nyingi sana kuzidia nani? Kuzidia ile ambazo mimi namiliki, kwa sababu bei ya mbuzi utakuta 200,000 kwa sasa hivi, na mimi nilikuwa nanunua 150,000, kwa sababu nikaona kwani viache, kwa sababu bado vinaniingiza loss sana.
Yeah. Kwa na kwenye nyama ya mbuzi ama kuchoma nyama ya mbuzi ulikuwa unaingiza shilingi ngapi labda?
Kwa siku nitakuwa nimepiga utakuta la 30,000, 15,000.
Yeah.
Ndo nilikuwa napiga, lakini kwa sasa hivi nilikuwa napiga utakuta nauza lakini sitoi hata hela faida.
Yeah, kwa unakuwa unauzisha.
Sitoi.
Sasa unatisha sana kaka. Na labda unamiliki vitu vingapi kutokana na kazi zako hizi za viatu?
Amna, sina kazi nyingine yoyote ile blaza.
Yeah. Kazi ni hii.
Ni hii tu ambayo napambana nayo hapa.
Labda changamoto za kazi yako, changamoto ambayo unazipitia kwenye kazi yako uuzaji wa viatu, tungetamani tujue hata changamoto mbili ambazo unazipitia.
Hapa changamoto ni nyingi sana blaza. Utakuta hapa mteja anakuja, ananunua kiatu, utakuta anaambia eti dogo nitakupatia nini na hivi, ananielewesha poa, namuelewa, anaenda, lakini hatakuja, anaenda na lote.
Yeah.
Ndio changamoto ambazo nyingi sana napitia hapa kwenye kazi yangu.
Na labda ni faida zipi ambazo unazipata kutokana na kazi yako ya uuzaji wa viatu?
Napata faida nyingi sana kwa sababu cha kwanza gisi nilivyofungua hapa blaza.
Yeah.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu napata faida nyingi kwa sasa hivi, na nyumba ambayo najengesha hapo nini, nitaweka bati Mungu akisaidia mwaka huu.
Yeah.
Yaani namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kunipa kazi hii hapa na kwa kunipa akili ya kuanza biashara kama na hivi.
Kwa kazi inaenda vizuri.
Inaenda poa sana.
I see.
Yaani watu wengi sana wanaweza wakapaona eti ni sehemu ya ovyo sana, lakini ni sehemu ambayo inaingiza kipato kikubwa sana.
Yeah. Ni sehemu ambayo inalisha familia au si?
Ndiyo blaza.
Labda tungetamani neno moja kwa vijana ambao wafanye kazi wanakaa tu nyumbani wakitegemea wazazi.
Mimi blaza nataka nikawaambia tu kitu kimoja blaza. Watoke magetoni watafute hela. Waachane na mambo ya kutegemea familia. Watafute hela cha kwanza.
Okay, asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV. Leo nilikuwa nami mtangazaji wako DJ Prince, nyuma kamera ni director Sake. Bwana, kabla subscribe channel yetu, fanya kusubscribe na comment, tukometisha zaidi. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.